شباب الخير عشاق المعالي، بناة المجد أشبال الرجال.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweza kutuafikia katika siku kama ya leo, kwa tawfiq yake tukaweza kufanikisha jambo la kheri kama hili. Ayuha alahbabu alkiram, sababu kubwa ya sisi kuweza kuja na warsha kama hii ni kwamba katika mujtama ambao sisi kama Waislamu tunaishi ndani yake, tunaona kwamba makosa ambayo yanatokea katika swala yamekithiri mno, na iwapo Waislamu hawatokaa na kufikiria vipi wataweza kuleta suluhisho katika makosa ambayo yanaendelea kama haya, basi hakika tutakuwa katika hatari. Ahibati fillah, sababu ya mimi kusema kwamba huenda tukaingia katika hatari ni kwamba huenda hizi swala ambazo sisi tunaziswali tukaona kwamba sisi tunaswali, walakin mbele Allah subhanahu wa ta'ala iwe swala zetu hazijapita. Imethubutu fi sahihain kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake, fadakhala rajulun fasalla, akaingia mwanamume akaswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimtazama mwanamume kama yule, baada ya kumaliza kuswali kwake akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika yako wewe bado hujaswali. Akarudi kwa mara ya pili akaswali. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Akarudi kuswali kwa mara ya tatu. Alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Akamwambia, ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaqqi la uhsinu salatan ghairaha, hakika yangu mimi sijui swala ambayo ni bora kuliko hii. Basi akamwambia fa'allimni, basi kuwa ni mwenye kunifundisha. Ndio tukisoma katika hadithi mpaka mwisho wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kumfundisha vipi kuswali swala ambayo ni ya sawasawa. Sasa hapa tutapata funzo gani? Ni kwamba huenda ikawa wingi wetu sisi tunaswali tukawa ni wenye kutekeleza ile amri ya swala, lakini swala zetu zisiwe ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo ingekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutazama sisi vile tunavyoswali, hakika wingi wetu hapa tungeambiwa vile vile irja fasalli fa innaka lam tusalli. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi ahibati fillah kufikiria, yani kuangalia namna sisi tunavyoswali, kuangalia wenzetu namna wanavyoswali, lakini muhimu ni tuanze na sisi wenyewe. Ni lini mimi na wewe tulikaa tukatafuta vitabu ambavyo inaelezea kaifiyatu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam, tukawa ni wenye kusoma? Ni lini mimi na wewe tulikaa tukaangalia yale makosa yanayopatikana katika swala? Ni lini mimi na wewe katika pengine katika ma YouTube twapende sisi kutumia mambo kama haya, lakini ni lini sisi tuli search katika YouTube tukaangalia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali? Walillahi alhamd, mashekhe, maduat wingi wamefanyia program kadhaa katika YouTube na wakawa ni wenye kueleza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali na vipi yale makosa ambayo yanapatikana kwa wingi katika swala zetu. Kwa hivyo ahibati fillah, muhimu kwetu sisi ku realize kwamba hili jambo ni muhimu tulichukulie kwa manani. Sababu ya mimi kusema hivi ni kwamba twasoma katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba jambo la kwanza ambalo binadamu atakwenda kuulizwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an salatihi, ni katika jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakwenda kufanyiwa hisab ni kuhusu juu ya swala yake. Sasa sisi tunapojua jambo kama hili, lakini ikawa ni wenye kughaflika, ikawa sisi swala zetu tunaziswali ndivyo sivyo, je, tutarajia nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala?
Na hii hadith, ahibati fillah, wallahi mafunzo yake ni mafunzo mazito. Yani mtu yasemekana, yani katika hii hadithi ya kwamba mtu iwapo swala yake hakufaulu katika swala yake, basi amali zake zilizobakia hazitoangaliwa. Yani iwe wewe ni mtu mwingi wa sadaka, mwingi wa kufanya khair, yani unafanyia wazazi wako wema, walillahi alhamd, lakini swala yako ikawa ina mushkil, basi huenda yale amali yako yasitazamwe kamwe. Lakini pale utakapokuwa umesimamisha ibada yako ya swala kisawasawa, basi amali zako zingine ulizofanya zitakuwa ni yenye kutazamwa. Kwa hivyo hii hadithi, ahibati fillah, tuwe katika fahamu zetu sisi, tuangalie swala zetu. Je, tunaichukulia kwa umuhimu vipi? Pale we unapoamua sasa, mimi naenda kutekeleza swala ya dhuhur, swala ya asr, swala ya maghrib, moyo wako je, tayari ushauweka katika swala kama ile? Na bila shaka swala ni muhimu, tuangalie kuanzia mwanzo pale mambo na wudhu, mambo na zile arkan, na ile swala yenyewe vipi sisi twaiswali. Almuhim ahibati fillah, sababu ya kuja na warsha kama hii ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokelewa kutoka kwa Abi Daud, na hadith ni sahih, sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah, kwamba asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin wadhribuhum li'ashr, kwamba tuwafundishe watoto wetu wanapofika miaka 7 namna ya kuswali, na pale watakapokuwa wakicheza wakiwa tayari wamefika miaka 10, basi tuwe ni wenye kuwachapa kidogo, yani kuwa kama kuwafanyia, kuwatishia, na ili wachukulie jambo la swala kwa serious. Kwa hivyo ahibati fillah, huu wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imekuwa ni sababu sisi kuja na warsha kama hii, na kama mlivyoona tumewalenga zaidi vijana ambao wamefika umri wa miaka 7 mpaka takriban 10 au 12, na walillahi alhamdu tukawafanyia warsha ambayo ni ya siku 2 hapa Malindi, na kama hii siku ya leo kuwaita wazazi na kuwapatia vijana certificate, na kama hii ni katika minbab at-tasjii', watu wasione kwamba yani tumewapatia certificate basi watu wakasema kwamba siku hizi swala huswali mpaka upewe certificate. La, hatukusudii hapo. Hii kama nilivyosema minbab at-tasjii', yani kama kuwapatia morali na wale vijana pia waone kwamba wao yani wamepata mafunzo kadhaa kulingana na masala ya swala. Ahibati fillah, kwa haraka haraka hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amewatarget hawa vijana waliofika miaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja huu mwaka hivi hivi, la, bali wataalamu wa saikolojia wa child psychology wanasema kwamba kijana anapofika umri huu, hasa wamesema kuanzia miaka 5 au 6 kwenda juu, basi bongo lake linakuwa lenye kufunguka, na ndio pale sasa anakuwa tayari kupokea ilmu. Ndio pale mtoto pale unamsikia anakuuliza maswali mengi. Mtoto pengine akiwa na miaka 2 3, ukimwambia lolote yeye atakubali tu. Ukimwambia yani mfano hii bahari hii ni mate ya ng'ombe, atamwambia mate ya ng'ombe, haya tamam, mate ya ng'ombe. Ama ukimwambia hii ni kitu fulani atakubali bila kuuliza swali. Walakin baada ya kufika miaka 6 7, ukija kumwambia hii bahari ni mate ya ng'ombe, atakuuliza huyo ng'ombe ilikuwaje akaja kuweka mate yake hapa, au huyo ng'ombe ni ng'ombe yupi? Kwa hivyo atakuwa ni mwenye kukuuliza maswali. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yeye kusema kwamba tuwafundishe watoto wetu wanapofika miaka 7, basi hapa alayhi salatu wassalam amefahamu kwamba huyu mtoto kuanzia miaka huu anaweza yeye kujifunza namna ya kuswali. Na bila shaka tukiweza kuwashika vijana wetu kuanzia umri mdogo kama huu na tukawafunza, tukawa na subra na wao, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atawatilia tawfik ili na wao pale watakapokuwa ni wakubwa watakuwa ni wenye kusimamisha swala na ibadat mbalimbali, na vile vile wataweza kuwafundisha na watoto zao na wake zao. Na sisi pia ahibati fillah, kama nilivyotangulia kusema huko mwanzo, sisi pia ni muhimu kwetu sisi kuwa na hamu, sisi kama wazazi, sisi kama vijana tuwe na hamu katika kuisoma hii ibada ya swala. Kama nilivyosema, awalu ma yuhasabu anhu al-abdu yawm al-qiyamati an salatihi, Jambo la kwanza atahesabiwa nayo mja siku ya Kiyama ni juu ya swala yake. Sisi tujiangalie hii swala tuiswali namna gani? Pale wewe unapopiga takbiratul ihram ukaswali, je, moyo wako uko pale kweli ukizingatia kwamba mimi hii swala ndiyo jambo la kwanza ambalo nitaulizwa nalo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama sisi tunaposwali ndo pale mtu anafikiria mengine, mtu anafikiria hili, mtu anafikiria lile. Swala hata tukimaliza pengine yani tumeswali ndivyo sivyo, iyadhan billah. Na hili jambo wallahi lasikitisha, lakini yani tuwe na hamu katika kujirekebisha madamu bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia fursa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo ametuwafikia tukahudhuria, tukaweza kusikiliza yani maneno kama haya, tukashuhudia workshop kama hii, na wale ambao wanatazama vile vile wakaweza kufaidika. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia fursa, ni sisi tuwe na hamu kuanzia siku ya leo tuiboreshe hii ibada yetu ya swala, tuisome vitabu viko vingi, walillahi alhamdu wal minna. Tuwe na hamu wenyewe, tuwafundishe watoto wetu, na bila shaka unapokuwa na nia nzuri katika kujua jambo la kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutulia tawfiq, akakuonesha njia ya haki ni ipi. Kwa haya machache, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie sote katika kutekeleza ibada ya sala kama hii vile anavyoridhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.